Asante. Kwa majina naitwa Jordan Matonya, nafanya kazi na Tume ya Mipango Dodoma, na jambo kubwa ambalo limetukutanisha hapa na Chama cha Wabunge Wanawake katika siku ya leo ni kuzungumzia masuala ya namna ambavyo tunaweza kutumia faida za idadi ya watu katika kuleta maendeleo kwa nchi yetu. Kwa kifupi tunaita demographic dividend. Sasa tumekuwa katika michakato mbalimbali kama nchi. Kwa sasa tunaandaa dira ya 2050 kama taifa. Kwa hiyo yapo mambo ambayo tunapaswa kuyaangalia. Jambo kubwa tunalopaswa kuliangalia pia ni namna ambavyo nchi yetu idadi yake inavyoendelea kuongezeka. Kwa hiyo swala la idadi ya watu ni swala muhimu ambalo linapaswa kupewa msukumo katika dira mpya ambayo tunaendelea kuiandaa. Kwa hiyo elimu hii ya masuala haya ya demographic dividend inatuelekeza tu kwamba ni namna gani kama taifa tunaweza tukawekeza vizuri, kuwekeza katika elimu, ni namna gani ambavyo tunaweza tukabadilisha mifumo yetu ya elimu na kuwekeza kitofauti katika eneo la elimu. Eneo la afya, ni namna gani ambavyo tunaweza tukawekeza vizuri katika eneo la afya. Eneo la masuala ya kutengeneza ajira, eneo la good governance, eneo la utawala bora. Hayo ni baadhi tu ya maeneo ambayo yanaleta muunganiko mzuri ili uweze kuweza kupata faida za idadi ya watu. Sasa kama ambavyo nilieleza wakati wa wasilisho ni kwamba tunahitaji kuwekeza vizuri pia katika vijana. Nchi yetu imepata bahati ya kuwa na idadi kubwa ya vijana na ambayo kwa sasa ni fursa ya namna ambavyo tunaweza tukaendelea kuwekeza. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa la kuzungumza na wabunge wa kina mama kuhusu masuala haya ya demographic dividend. Asante.
Tulikuwa tunaomba hata kwenye hizi curriculum za shule iweze kuingizwa toka wanafunzi wanapojifunza waweze kujifunza, lakini ukiangalia sana ni moja ya gender discrimination, na mimi nataka kukubaliana kwamba ni namna mmojawapo ya kumdiscriminate mwanamke katika maisha yake, kwa sababu decision maker mara nyingi kutokana na mfumo dume ni kama wanaume. Lakini kwa mfano ukienda kwenye kipengele kile cha ku prevent unwanted pregnancies, kuna mambo mengi, kuna faith hata kwenye makanisa huko, kwenye imani zingi nyingi za dini, kutumia pengine contraceptive kwenye kuzuia unwanted pregnancy ni kosa, lakini ndio hivyo kweli nyingi inaamuliwa na wanaume. Sasa na mama ili umrudishe jikoni kila saa wewe analea kwenye afya ambayo sio nzuri, na kwa wanaume wakatili mojawapo ni kumzalisha kila siku na tena asimtunze. Kwa hiyo mimi nafikiri jambo hili kwa kweli ni la kuangalia namna gani tunaweza kwenda, kwa sababu kwenye faith ni tatizo. Kina mama wa kijijini, hata ukienda clinic kwanza wakachukua hizo contraceptive kule nyumbani zinafichwa kwenye mgomba sehemu nyingine, anajua muda wake wa kwenda kumeza na baba asijue. Na hii ni jambo ambalo tunataka pengine lingepangwa pamoja na kina baba kwa ajili ya afya ya mabinti, kwa ajili ya afya ya kina mama, kwamba ni namna gani wapange uzazi kwa ajili ya afya vile vile na kwa ajili ya familia ambayo inatengenezwa.
Watunga sheria kuweza kujifunza mambo ambayo nyinyi ndugu zetu mnayafanyia kazi. Wabunge hawa wanahitaji sana elimu hii. Bahati mbaya sana kwetu leo ratiba ilienda vibaya, lakini bado tunayo nafasi ya kuendelea kufanya kazi na ninyi. TWPG tunahitaji sana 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 elimu hii, kwa sababu mwisho wa siku data mlizotuletea nyinyi ni wasomi, sisi ni wanasiasa, tunaongea tu. Kwa hiyo hizi data ambazo mmezileta tunakuwa na fact tunapoendelea kuzizungumza mle ndani. Hatuhitaji kuzungumza vitu kwa kutumia tu mazoea na kuweka vitu kwenye magrupu kwa kujumuisha, lakini kwa data zinazoeleza kwamba wasichana labda wamepata asilimia kadhaa kwa Afrika, kwa Tanzania, kwa East Africa ni vya muhimu sana. Twende tukaonekane kama ni wabunge ambao tunajua nini tunakizungumza. Na kazi yetu kubwa ni kuishauri serikali. Na serikali unapoishauri lazima uende na vitu ambavyo vina mashiko. Kwa tunaomba mrudi tena, tutawaletea tena maombi ili muweze kuja tena na kusema na wabunge hawa. Na safari inayokuja tunaomba tuzungumze na wabunge wanaume pia, kwa sababu maendeleo haya hatuwezi kufanya kama wanawake peke yetu. Na tunao male champion hapa, lakini leo hatukualika, kama wapo wako wachache. Lakini tunaomba semina inayofuata nyingine, bunge zima kama itapendeza, muweze kuja kuzungumza, kwa sababu kupeleka ajenda mbele Inahitaji kura nyingi na idea nyingi kwa pamoja. Kwa hiyo tunaomba sana mje mfanye kazi na sisi, lakini pamoja na hayo pia niwashukuru sana wabunge. Leo ilikuwa siku ngumu sana kwetu, lakini ni ya muhimu, maana ndio kazi tuliyoiomba. Kwa hiyo tunaamini baada ya kutoka hapa, kile ambacho tulikuwa tunasema tuende na kurudi, basi tumemaliza. Niwashukuru sana, na kama alivyosema mwenyekiti, tunahitaji kupata presentation zote, tunazihitaji kwa sababu mwisho wa siku tutasahau data. Tunapotaka kuchangia kitu, kuuliza maswali kwenye wizara tofauti tofauti, lazima tuwe tuna ile email imetutumia. Baada ya kusema hayo, ninaomba nifunge kikao chetu au tukiahirishe, kwa sababu tukifunga naona tutakuja kufanya tena. Asanteni sana, karibu.